Ombi la rais wa Marekani Donald Trump limetupiliwa mbali, lakini vile vile Italy wamelikataa, ambapo rais wa Marekani Donald Trump alitoa maoni kwamba kutokana na yale machafuko ambayo yanaendelea Iran, na Iran alitishia kwamba anaweza asishiriki kabisa kwenye michuano ya kombe la dunia, basi nafasi yake apewe Italy. Hiki kitu kimeshindikana kabisa, na Italy mwenyewe ametoa statement ya kusema kwamba hatakubali endapo hata akipewa nafasi hiyo, lakini pia FIFA wenyewe wakasema hakuna utaratibu kama huo, mpira sio siasa, kwamba unaweza kuamua kwamba kitu fulani kifanyike hivi kikafanyika. Football ni kitu ambacho kinaenda kwenye sheria zake na kinapita kwenye misingi yake ile ambayo imepangwa. Ukiangalia Donald Trump alitoa idea kwamba kwa kuwa kuna mgogoro kati ya Iran na Marekani na kombe la dunia mwaka huu Marekani atakuwa mwenyeji, basi baadhi ya maoni ambayo alitoa Trump kwamba kwa kuwa Italy ameshindwa kufuzu miaka 4 mfululizo kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia na ana historia ya kuwa bingwa wa michuano hiyo ya kombe la dunia, basi apewe nafasi ya Iran, kitu ambacho FIFA wamekikataa. Na ukiangalia katika kundi la Iran ambapo ni Group G, yupo Ubelgiji, yupo Misri, yupo New Zealand pamoja na Iran. Kwa hiyo Donald Trump alikuwa anataka ile nafasi ya Iran ichukuliwe na timu ya taifa ya Italy, kitu ambacho kimeshindikana. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kiufupi ni kwamba football imeshinda, lakini pia tumeona jinsi ambavyo football haina kona kona. Trump aliamini kwa kuwa ni rais mkubwa duniani, labda taifa lake ni taifa kubwa, anaongoza taifa ambalo ni kubwa na lina watu wengi duniani, pia lina uchumi mkubwa zaidi. Pia aliamini ushawishi wake kwenda kwa Gianni Infantino ambaye ni rais wa shirikisho la kandanda duniani kwamba huenda angefanikiwa, lakini ombi lake limegonga mwamba, na Italy wenyewe wamesema hata ingetokea wakapata nafasi hii wasingekubali, kwa sababu wao walitaka washinde kwa kanuni maalum vile ambavyo michuano inataka kwamba uqualify na ndipo uende ukashiriki michuano hii na sio kupitia mlango wa nyuma kama hivi ambavyo Donald Trump alikuwa anataka.